Tena Yesu anayestahili. Hebu mshangilie tena Yesu anayestahili kukupatia uzima. Ni zawadi tosha ya kumwambia asante. Hebu mwambie asante kwa maneno yako. Hebu mtukuze, mtukuze, mtukuze. Paza sauti yako. Mwambie tu Baba asante. Ninakushukuru, ninakushukuru. Nimefika hapa nilipofika ni kwa neema yako. Ni kwa neema yako. Wapo ambao walijitahidi kuvuka wiki hii lakini walishindwa kuvuka. Bwana, Shalima toa. Wengine wako hospitalini, mimi ni nani niko hapa? Lazima nikushangilie. Sharia. Baba nakutukuza, Baba nakutukuza, Baba nakushangilia, Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba ni wewe, Baba ni wewe, Baba ni wewe. Hakuna aliye kama wewe. Ni wewe peke yako uliyetulinda, ni wewe peke yako uliyetupigania, ni wewe peke yako uliyetutetea. Mejaliada omosadika. Baba asante. In Jesus mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu unaweza ukainua mikono yako juu. Oh, ni mengi umekutana nayo mpaka hapo ulipofika ni kwa neema ya Mungu. Nasema yuko anayetupigania. Yuko anayetupigania. Ni mkono wa Mungu umetubeba. Ni mkono wa Mungu umetubeba. Ni mkono wa Mungu umetubeba. Shetani haji ila auwe na kuchinja na kuharibu. Oh, kama shetani hajapata upenyo kama huo kwenye maisha yako, hebu mshukuru tu Mungu. Nataka kusikia sauti yako ukimshukuru Mungu. Oh, moshila nando. Omokorinda manda. Unaweza ukanena kwa lugha. Kiswahili hakina kiwango cha kimungu. Ndio maana Roho Mtakatifu akatuletea lugha yake. Hii ni lugha ya mbinguni. This is spiritual language. Shalini mando robobo sheke rimanto noria rimo shaliara rabo sheke mejalida mejalida shefrani amanta elemo jenia. Asante kwa familia yangu, nimeuona mkono wako, nimeuona mkono wako. Ribo shekeria rabobosha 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 lerimosha tia lele matoria lele matoria penoriata osha lele mariaria remosha lia pelobiata leframaniota lele mosha iramata lele mosha pelolesha. Hebu mshukuru, mtukuze, mtukuze, mshukuru. Baba, ninakushukuru, hakuna aliye kama wewe.
Rama Lobo San.
Oh my God, be glorified.
Hallelujah.
Ninakutukuza Bwana, utukufu ni wa kwako. Hebu mshangilie tena Yesu.
Sante Bwana.
Hebu nione tena ukimpigia makofi.
Lobo Sokotele.
Hebu nione tena ukimtoa sauti yako mbele zake.
Hallelujah.
Hebu mshangilie, mshangilie, mshangilie.
Hallelujah.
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 Yes Lord. Asante Yesu.
Yes. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Tafakari tu jina la Bwana Yesu. Tumeingia wiki hili, tulianza juu ya jina hili la Yesu. Ni la namna gani? Kwa nini tunalitumia? Yes, hallelujah. Wakati tunaimba wimbo huu, tafakari mahusiano yako na Yesu yakoje. Wewe na Yesu. Hata unapolitamka jina la Yesu, ujue kwa nini unalitamka. Hallelujah. Yesu. Yesu. Erimo. Bila Yesu hatuwezi chochote. Siwezi chochote Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Natamani uelewe maana hili jina. Kujua mamlaka iliyo ndani ya hilo jina. Hilo jina sio la kawaida. Oh, Yesu.
Yesu, yeah. Oh, Baba, oh, Baba. Oh, piga kelele kwa Yesu mwambie Bwana Yesu. Tunakuita Yesu, tunakuita Yesu. Utukuze Yesu, Yesu. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu. Oh. Unaishi milele Yesu, jina vyote vijazavyo mali yako. Wewe ni mwema, fadhili wa kweli, neema na kweli zinatoka kwako. Oh, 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 oh. Hallelujah. Hallelujah, Bwana.
Mimi siwezi neno lolote. Yes.
Jambo lolote
Siwezi chochote.
bila wewe
Oh, yes.
Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Bwana. Mimi siwezi Yesu. Baba, bila wewe Baba yangu, mimi siwezi neno lolote Bwana bila wewe Yesu. Oh, mimi siwezi jambo lolote Bwana bila wewe, mimi siwezi. Oh, hallelujah. Wewe unaniwezesha. Mimi siwezi, mimi siwezi. Jambo lolote bila wewe Bwana. Oh,
Jina la Yesu. Shangilie huyu Yesu. Tukuze huyu Yesu. Tukuze huyu Yesu. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa kujifunza namna ya kuomba. Bwana asifiwe. Maombi yanafundishwa na kizazi tulicho nacho, wengi wamepotoshwa katika eneo la maombi kiasi kwamba wanafikiri wanaomba, kumbe wanaomba vibaya. Wengi wanaomba lakini wako nje ya maombi. Ndio maana maombi hayafanyi kazi, hayana nguvu na yamekuwa dhaifu, kwa sababu adui alileta mafundisho potofu. Lakini sasa ninakupa mafundisho ambayo Yesu aliyafundisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona unapigwa panga usinune, kubali. Bwana asifiwe. Ni Roho wa Bwana amenipa ujumbe huu. Ukiona Mungu anakuambia rudi huku, usikasirike, kwa sababu ukiona naigonga dini yako usinichukie, ni neno la Bwana. Bwana asifiwe. Imefika saa watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu wasimwabudu Mungu kwa sababu ya dini zao. Watu wasimwabudu Mungu kwa sababu ya mamlaka za dini zao, lakini kila mtu amtafute Mungu. Bwana asifiwe. Kibinafsi tulikuwa tunaangalia umuhimu wa neno katika kuomba, kwamba imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Mungu akisema, wewe ndio unatakiwa uombe kile alichosema Mungu. Bwana asifiwe. Maombi sio kumweleza Mungu matatizo yako. Maombi ni kusikia Mungu alichokisema, alafu kupeleka kwa Mungu tena kwamba Mungu umesema, Mungu uliniahidi hiki, Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vitu Mungu amevisema vije katika maisha yetu, lakini shetani amevizuia, ameng'ang'ana akiving'ang'ania. Sasa sisi ni kazi yetu kuomba kwa Mungu, na ndivyo Yesu alivyosema wakati anawafundisha wanafunzi kusali. Tusali namna gani? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Mbinguni nilikwambia wewe ni mtu wa mbinguni, ulitoka mbinguni ukaja hapa duniani. Mungu amekutuma kwa makusudi maalum. Kuna mambo ambayo Mungu amekuletea hapa duniani, ni lazima yatimie, lakini yupo shetani hapa anazuia, anataka akupelekeshe jinsi anavyotaka yeye. Tunarudi kule mbinguni, lazima tusome ramani zetu kule mbinguni. Mungu alikusudia niwe hapa duniani kufanya nini? Sikuja kwa bahati mbaya. Ndio maana nipata mzigo ya kwamba yeyote anayetaka kwa hiari yake, kama anataka kuingia kwenye haya maombi, aingie kwenye maombi ya kumuuliza Bwana, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, mambo yanayokutesa wewe huyajui. Ndio maana unabaki unahangaika huku na kule, lakini light ungeingia sirini ukaona nini Mungu alikusudia na wewe unatembea mahali gani. Nimeanza kupata shuhuda za ajabu sana. Mama mmoja jana alinijia akasema, mtumishi, nilipoingia katika hayo maombi niliona vitu vya ajabu. Mungu alimfunulia ndoa yake ikoje, kwa nini anapita hapo mahali katika hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Mpaka akachanganyikiwa, akashindwa afanye lipi. Ananiambia sasa, mtumishi, ndio nafanya nini? Mungu kanionyesha klipu lili jinsi nilivyolikoroga huko nyuma, nafanyaje sasa? Nikamwambia tusitafutane. Huyo huyo aliyekuonyesha atakupa hekima ya kutoka hapo ulipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengi Mungu anapowafunulia mambo wanaanza kuumiza kichwa jinsi ya kutoka hapo walipo. Huyo huyo aliyekuonyesha atakupa na maelekezo, atakupa na hekima. Ndio maana unabii au ufunuo unapotokea inabidi uombe hekima. Bwana asifiwe. Ukipata unabii ukashindwa kupata hekima ni uangamivu, unakwenda mahali pabaya. Kwa hiyo Mungu ameendelea kuwafunulia watu.
Mambo magumu mazito ambayo hawayajui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea, tunasonga mbele. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunajifunza kuomba kwa neno, lakini neno hilo litoke kwenye kinywa cha Mungu. Na wengi wameomba kwamba niwasaidie vifungu vya mfano, nataka aombe juu ya watoto, aombe juu ya ndoa, angalau awe na idea ya vifungu vya Biblia. Na hilo tunalifanyia kazi. Nafikiri baada ya muda tutatoa vipeperushi fulani ambavyo vitakuwa na kwa ajili ya kukusaidia wewe. Sasa tumekuja tunaanza kuomba kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unapoomba kwa neno ni vizuri tunachanganya na jina la Yesu. Tunaposema katika jina la Yesu, unatamka yale ambayo Mungu amekuambia, alafu unasema katika jina la Yesu. Lakini kipindi kilichopita tuliwaona wana wa Skewa katika Matendo ya Mitume 19:13 mpaka 17. Walilitumia jina la Yesu, lakini matokeo yakawa tofauti. Ni kwa nini? Wakalaluliwa nguo, wakakimbizwa uchi, lakini walitumia jina la Yesu. Sasa tukaona swala sio tu kumaliza jina la Yesu kama kibwagizo. Kwa jina la Yesu unaomba, unaomba, alafu unasema katika jina la Yesu, unajua basi tayari imetokea. Jina la Yesu lina siri nyuma yake. Bwana asifiwe. Yesu ni jina la kawaida kabisa. Kule Uyahudi kuna watu wanaitwa Yesu, wako mtaani tu wanatembea. Kwa hiyo usitishwe mtu kulitumia jina la Yesu, lakini ndani ya jina la Yesu iko nguvu. Bwana asifiwe. Yesu tunayemsema ni Yesu wa namna gani? Bwana asifiwe. Si kila mtu anaweza akajiita Bill Gates, lakini ni utakuwa na hela kwa sababu unajiita Bill Gates. Wewe jiite tu Bill Gates, lakini hela hamna. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja Marekani mmoja nilikuwa naongea naye akaniambia, nasikia Tanzania kuna Florida. Natamani nikija Tanzania nifike Florida. Yaani ilibidi nicheke sana. Maana Florida iliyoko Marekani na Florida iliyoko Arusha, yaani vitu viwili tofauti kabisa. Sasa naweza sema ndio hapa Florida. Swala la jina linaweza likatumika jina, lakini je, nguvu iliyo nyuma ya hilo jina? Bwana asifiwe. Nguvu iliyo nyuma ya hilo jina ndicho kitu ambacho kina mata. Kwa hiyo mtu akikwambia jina la Yesu, unauliza ni Yesu yupi? Bwana asifiwe. Lazima umjue ni Yesu gani unayemtumikia. Bwana asifiwe. Ndio maana unakuta watu wanasema katika jina la Yesu, lakini wanatumia nguvu za giza. Isikusumbue mtu kulitumia jina la Yesu. Anaweza kawa na nguvu zake za mababu kule, miungu yake ameibeba, lakini anatumia jina la Yesu, wala isikutishe. Bwana asifiwe. Tupo kwenye kizazi cha hatari, maana wewe utachanganyikiwa kwa sababu mtu anatumia jina la Yesu, lakini kuna nguvu nyuma ya jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na utaijuaje? Kitu cha kwanza, ndani yako kuwe na nguvu inayotenda kazi. Unapolitamka jina la Yesu, haitegemei jina ulipolitamka vizuri, inategemea huko ndani yako kuna nini. Ukisoma katika kitabu cha Efeso, Efeso 3:20 mpaka 21. Waefeso 3:20 mpaka 21. Haleluya. Neno linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akafanya mambo ya ajabu mno kuliko hata unavyoweza, unavyowaza, unavyofikiri, lakini kiwango cha Mungu kufanya kiko hapo. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yako iko nguvu. Bwana asifiwe. Ndani yako kuna nguvu, ndio inayosababisha Mungu afanye. Ndani yako kuna kitu kimekaa huko, kikiconnect na mbingu, ndicho kinasababisha matokeo yatendeke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kujiangalia ndani yako, huyu Yesu umembebaje? Bwana asifiwe. Hawa walisikia tu habari za Yesu, lakini ndani yao Yesu hakuwepo, hakukaa kisawasawa huko ndani. Haijalishi unalitajaje jina la Yesu, lakini kitu kitakacholeta matukio mazuri, kitu kitakacholeta impact ni huyo Yesu wako aliye ndani. Bwana asifiwe. Ndio maana unahitajika uwe na Yesu wako binafsi huko ndani. Maana Mungu huwa anatenda mambo makubwa kulingana na Yesu uliye naye ndani, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu wengi alikuwa anawaambiaje? Imani yako imekuponya. Sio yeye, ni imani, ile imani yako kwa Yesu. Unamuonaje huyu Yesu katika maisha yako ya kila siku? Unamchukuliaje huyu Yesu katika maisha yako ya kila siku? Hicho ndicho kinachokusababisha ukitamka jina la Yesu lilete impact, lilete matokeo. Moyo wako, maisha yako ya ndani yana uthamani mkubwa sana wa kulitumia hili jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tabia yako ya ndani juu ya huyu Yesu, mahusiano yako na Yesu. Ndio maana lile pepo likawaangalia hawa hawana hata mpango wa Yesu. Ukiangalia sera za Yesu na sera zilizoko mioyoni mwao ni vitu mbalimbali. Akasema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, na nyinyi ni kina nani? Wengi wanalitumia tu jina la Yesu, lakini maisha yao na huyu Yesu viko ni vitu viwili tofauti. Nimekuambia usifikiri kwa sababu tu mtu analitaja jina la Yesu basi ukajua yuko na mahusiano mazuri na Yesu. Hujui, labda ni Yesu akichaga. Yesu na nani sijui. Si unasikiaga Wachaga kile Yesu. Inawezekana ni huyo Yesu wa Uchagani. Sijali ni Yesu gani unayemtaja, lakini kuna Yesu wa aina nyingi. Yesu mwenye nguvu tutamjua kutokana na moyo wako ulivyo. Unamuonaje Yesu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa leo tutaangalia uhalali wetu kulitumia jina la Yesu. Una uhalali gani wa kulitumia hilo jina la Yesu? Tunapataje uhalali wa kulitumia jina la Yesu mpaka likaleta matokeo? Bwana asifiwe. Tukiangalia hiyo hiyo Waefeso mlango wa kwanza, ninataka uelewe unapotumia jina la Yesu ujue kwa nini unalitumia na una uhalali gani wa kulitumia jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ninakumbuka kuna mhindi mmoja Singa Singa alikuwa anatufundisha mambo ya kompyuta. Sasa nilikuwa nabishana naye sana juu ya habari za Yesu. Yeye ananiambia habari za Mungu wao wa Kihindu, mimi namwambia habari za Yesu. Tukawa tunaongea, anapinga kabisa mambo ya Yesu kabisa. Siku moja tukawa ile keyboard ya kompyuta ikadondoka pa chini. Nilishangaa, akasema Jesus. Hey, nikasema you unasema Jesus wakati kila siku unampinga. Akaanza kucheka. Kwa hiyo wengine wamefanya jina Jesus kama kakibwagizo fulani. Wow, Jesus. Sio kwamba na mahusiano na huyo Yesu. Hakuna chochote hapo. Bwana asifiwe. Hebu fikiria, hamwamini kabisa Yesu, lakini keyboard ya kompyuta ilipodondoka akasema Jesus. Sasa hiyo isikutishie. Kitu kinachotakiwa ni uhalali ulio nao wa huyo Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndipo utakaposema Yesu na kuambia mapepo yatajua ni nani anayesema Yesu. Ukisema katika jina la Yesu yatashtuka. Kwa sababu gani? Ndani yako kuna nguvu itendayo kazi. Bwana asifiwe. Kuna nguvu ndani yako ambayo ikiconnect na huyo Yesu unayemtaja kuna kitu kinatokea. Bwana asifiwe. Tukiangalia hiyo Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema hivi: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwanza huyu Kristo ametubariki. Bwana asifiwe. Huyu Kristo ametubariki kwa baraka za rohoni. Kwa hiyo wewe ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Bwana asifiwe. Huyu Kristo kwa kumpokea baraka zetu zote za rohoni tumeishabarikiwa. Sasa wewe mwenye kielele cha kusubiri kutamkiwa baraka na mtu mwingine, wakati huyu Yesu anasema tayari ameshakubariki. Bwana asifiwe. Yesu amesema tayari ameshakubariki. Unazo baraka rohoni mwako. Bwana asifiwe. Unachotakiwa ili zitokee katika mwili ni kuamini. Imani yako ndio itakayokuponya. Bwana asifiwe. Ukiamini huyu Yesu niliyempokea, tayari mimi ni mbarikiwa. Maana wengi wanaendelea kusema mimi nimelaaniwa, familia yetu imelaaniwa. Umeamua kujilaani wewe mwenyewe. Lakini huyu Yesu tuliyempokea alilaaniwa ili sisi tubarikiwe. Aliteswa ili sisi tusiteseke. Alionewa ili sisi tusionewe. Bwana asifiwe. Ndio Yesu nayemtamka. Lakini unakuta wengi wamempokea Yesu, lakini kauli za midomo yao ni tofauti na Yesu waliyempokea. Anaendelea kusema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urazi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo. Bwana asifiwe. Anamwelezea huyu Yesu ambaye ndani yake tunao ukombozi, ambaye ndani yake tuna kila kitu, lakini anasema ni siri, ni lazima ufunuliwe, ni lazima ufunuliwe. Kuna mambo ambayo Yesu ametufanyia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokosea, unapoenda kinyume na mapenzi yake, unakosa uhalali wa kulitumia hilo jina la Yesu. Ndio maana shetani anachotaka kukitumia ni kuhakikisha unamkosea Mungu. Huelewi, huna ufahamu juu ya Mungu. Lakini hayo yote niliyoyasoma yanakuonyesha Yesu amefanya nini juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Endelea kumtafakari Yesu, kile alichokifanya na jinsi anavyokupenda wewe. Ukisoma katika Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yohana 1:12. Wewe uliyempokea huyo Yesu uliyempokea. Mara ya kwanza nimekuonyesha Yesu amefanya vitu gani ndani yako. Amekupa baraka, amekupa ukombozi, amekupa neema, anakufanya uweze kuwa mtakatifu. Vyote hivyo ni Yesu amevifanya ndani yako. Cha pili, Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwezo, baada ya kumpokea Yesu kuna uwezo uko ndani yako. Bwana asifiwe. Alafu yeye Yesu ndiye kuhani mkuu. Ndiye kuhani mkuu. Bwana asifiwe. Usimbadili Yesu na mtu mwingine yeyote hapa duniani. Yesu ndiye kuhani mkuu, yani ndiye anayekuwakilisha kule mbinguni. Wakikuzingua hapa duniani, unaye Yesu. Mwanadamu anaweza akajichanganya wakati wowote. Mimi ninaweza nikupoteze hata direction, ni binadamu, lakini yupo Yesu. Nataka kuambia uliyempokea ni Yesu. Wanadamu wanaweza wakakupoteza, usimpoteze Yesu. Mwanadamu unaweza ukawa ulimtegemea ukamwita baba wa kiroho, kaka wa kiroho, dada wa kiroho, lakini kafika mahali akachemka, lakini unaye Yesu. Bwana asifiwe. Unaye Yesu. Usije ukampoteza Yesu kwa sababu ya mtumishi aliyekupoteza direction.
Bwana asifiwe. Hilo ndilo unalotakiwa kulijua. Soma katika kitabu cha Waebrania 7:22 mpaka 28. Waebrania 7. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wamewabadili wanadamu kuwa Yesu wao. Wanafikiri yani kutoka fulani ndio anakuja kutoka Yesu anakuja huyo, anakuja huyo. Nikwambie hakuna grade za namna hiyo. Tunaenda moja kwa moja kwa Yesu. Kweli Mungu ametupa wanadamu wa kutusaidia kiroho, lakini ninatamani wewe binafsi uwe na Yesu wako uko ndani. Bwana asifiwe. Ili hawa wanadamu wakikengeuka, yule Yesu uliye naye utabaki naye na atakupa maelekezo. Waebrania mlango wa 7 mstari wa 22 mpaka 28. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Bwana asifiwe. Anasema tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yupo kuhani kweli, wapo makuhani, hata sisi wote ni makuhani. Bwana asifiwe. Lakini yupo kuhani mkuu ambaye ndiye anatupatanisha, yeye ndiye anayetuombea. Huyo utakapomshikilia kwenye maisha yako atakupa maelekezo yote. Usikorofishane na Yesu. Ukikorofishana na mchungaji wako, ukikorofishana na kaka yako wa kiroho au nani wako wa kiroho, usikorofishane na Yesu. Bwana asifiwe. Bado ana maelekezo ya kukupa. Anasema maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Kwa hiyo makuhani wa hapa duniani wanaweza wakajichanganya wakati mwingine wakakupotesha. Kumbuka Ana alikuwa na shida, amefika mbele ya Eli, anaambia we mwanamke umelewa sana. Akasema hakuna bwana, sijalewa. Ninamaanisha hapo unaponiona ninaomba, namaanisha nataka mtoto. Ndio kuhani akamwelewa. Kuna wakati unafanya mambo wanadamu hawakuelewi, haijalishi wana title gani, wanaweza wakachanganyikiwa. Hata wazazi wako kuna saa wanaweza wasikuelewe, lakini yupo kuhani mkuu anayekuelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye aliyefanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana torati yaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Bwana asifiwe. Hebu tuingie mlango wa 8 ule mstari wa kwanza. Anasema basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Bwana asifiwe. Mhudumu wa patakatifu wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si wanadamu. Bwana asifiwe. Kuna hema ambazo zimewekwa na wanadamu hapa duniani, wapo ni viongozi wetu, lakini kuna hema iliyo kubwa mbinguni ambayo wewe binafsi unatakiwa uwe connected. Upo hapa katika kanisa la Kaloleni, sawa. Bwana asifiwe. Kuna viongozi, kuna watu, uwape heshima yao, lakini wewe binafsi uwe na connection na mbingu yako. Bwana asifiwe. Usifikiri kama huna connection na Mungu wako utapata kitu chochote kwenye hii madhabahu. Ni lazima uwe na mahusiano yako binafsi na Mungu wako. Bwana asifiwe. Huyu ndiye Yesu ninayemsema. Bwana asifiwe. Ukisoma Wafilipi 2:10, Wafilipi 2:10. Naamini tutaendelea na hili somo, tutajifunza mambo mengi makubwa sana. Mahusiano yako binafsi na Yesu yanayoweza kukusaidia kwenye maombi tunayofanya hapa kanisani, kwenye mahubiri tunayohubiri. Bwana asifiwe. Wafilipi 2:10. Wafilipi 2:10 anasema hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno linasema tuanzie 9. Huyu Yesu ninayesema habari zake. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Bwana asifiwe. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hebu simama. Kama huyo Yesu niliyemwelezea ndio yuko ndani yako, kama huyo Yesu niliyesema habari zake ndio yuko ndani yako, basi unaweza ukalitumia hilo jina, unaweza ukalitumia hilo jina kutiisha kila chochote kinachosimama kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kitapiga goti kwa hilo jina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, litaje hilo jina la Yesu.
Yesu.
Nikamoso kopolobo.
Oh,
Nisamandolobo satata.
Yesu.
Rimondolobo kopos. Katika yeye kila goti litapigwa.
Yeah.
Kuna watu wanatukuza dini zao badala ya Yesu aliyekuokoa.
Yesu.
Irimindorobo sata. Yesu nirobosa. Lebatele. Rabatana masikirebo. Hey! Lobotonobosa.
Ita Yesu.
Hey! Siongelei habari za Yesu wa dini yako. Yuko Yesu
Yesu, Bwana wangu Yesu,
aliye kwenye hema isiyotengenezwa na wanadamu.
Mfalme Yesu, Yesu, wewe ni mwema Yesu, Yesu, unatawala milele.
Twende mbele za Bwana. Kwa huyo Yesu kila goti litapigwa. Tumia sasa jina la Yesu juu ya chochote kilichoko mbele yako. Tumia sasa jina la Yesu juu ya jambo lolote linaloinuka kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Tumia hilo jina, tumia hilo jina la Yesu, tumia hilo jina la Yesu. Likamaka poko sekita loboto nomondorobota. Kila goti litapigwa. Nasema kila mamlaka itashika adabu mbele ya hilo jina la Yesu. Linafahamika katika ulimwengu wa roho, linafahamika katika ulimwengu wa roho. Tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu. Likapaka sakata ropo moko polo mondarata. Kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Angusha ngome zote, angusha hayo magonjwa. Tamka hilo jina la Yesu mbele ya magonjwa, mbele ya matatizo unayopitia, mbele ya changamoto za kiuchumi. Tamka jina la Yesu la kaposa, litamke jina la Yesu kwa ajili ya kazi yako. Tamka jina la Yesu mahali popote unapopitia. Tamka jina la Yesu, lina nguvu Bwana. Jina la Yesu lina mamlaka. Una uhalali, umeokoka, umebarikiwa, umesafishwa kwa damu ya Yesu. Tamka hilo jina, tamka hilo jina, tamka hilo jina. Usisubiri kutamkiwa. Tamka jina, tamka jina, linaachilia baraka. Tamka jina, linaondoa nguvu za giza. Tamka jina, Ponya watoto wako. Tamka jina linaondoa kisukari. Tamka jina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza kwa jina la Yesu, chochote cha ibilisi waka moto, waka moto, chochote cha adui moto pite kwa jina la Yesu, moto pite kwa jina la Yesu, moto pite kwa jina la Yesu. Hayo mapepo yaondoke, hiyo biashara iachiliwe kwa jina la Yesu. Jina la Yesu, jina la Yesu linakukomboa, jina la Yesu linakufungua, jina la Yesu, jina la Yesu. Tumia jina, tumia jina, tumia jina, tumia jina, tumia jina, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Lakapasa zopototo ondorobokofia la papa papa robosekitisa zomberebeta. Tumia jina, jina lipitalo majina yote, jina lenye uweza na mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uweza na mamlaka. Tumia jina, tumia jina, tumia jina. Washa moto kwa kutumia jina. Nasema hilo jina lina nguvu ya kuondoa laana, hilo jina lina nguvu ya kuleta mabadiliko. La kaposa zopokotenisa zopopokotata, kila goti litapigwa kwa hilo jina, kila goti litapigwa kwa hilo jina. Na kalabasa lopokotete lobosindereta zopokotendikata la papapapapapa lokoposendereta lokolokopokositi. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Lobo sakapata ropokosekitata robokoposata rikata rikata lobokopokosotota robosindiribosoko oh robosakapo
Yesu.
oh ribokoposatanabaso.
Yesu.
Wimbo huu ukukumbushe mahusiano yako na Yesu. Yamaketemes lina nguvu hilo jina.
Yesu, Yesu, Yesu.
Oh yes.
Jina lako Yesu. Wewe ni mwaminifu Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Oh, Jina lako litukuzwe Yahweh. Unatawala Yesu, Yesu. Ni wa milele Yesu. Bwana Yesu, uko mahali hapa Yahweh.
Bartimayo alimjua Yesu. Ndio maana alipoita
Unatawala milele Yesu.
alimjua Yesu.
Ubarikiwe milele. Uhimidiwe Yesu, Yesu.
Yes. Yes.
Hallelujah, yeah.
Ni jambo jema kulijua jina la Yesu wa kweli. Bartimayo alijua ni Yesu anapita. Aling'ang'ana kuita Yesu. Hakung'ang'ana kuita Petro, hakung'ang'ana na mtu mwingine yeyote. Aliita Yesu mpaka Yesu akasimama. Umekuja hapa kwa ajili ya dini ya Pentecost Kaloleni au kwa ajili ya Radio Shalom? Njoo kwa ajili ya Yesu. Nakwambia ukija kwa ajili ya Yesu utakutana naye kwenye madhabahu. Zakayo alipanda juu ya mti akisema, Yesu akipita hapa nataka nimuone. Nakwambia Yesu alienda mpaka nyumbani kwake. Kwa sababu gani? Zakayo alidhamiria Kukutana na Yesu. Labda umedhamiria kukutana na ASJILE, umeumia. Dhamiria kukutana na Yesu. Dhamiria kukutana na Yesu. Ataleta mabadiliko kwenye nyumba yako. Ataleta mabadiliko kwenye biashara yako. Natamani umwamini Yesu. Usimwamini mwanadamu. Natamani umwamini Yesu. Atakufikisha kwenye hiyo safari. Wengi wameumia njiani kwa sababu imani yao wameiweka kwa wanadamu, kwa sababu imani yao wameiweka kwenye vitu, kwa sababu imani yao wameiweka kwenye miujiza. Yesu ni zaidi ya miujiza wako. Yesu ni zaidi ya mafuta. Yesu ni zaidi ya fruto. Yesu ni zaidi ya chumvi. Mpokee Yesu sasa. Yule ambaye ndani ya moyo wake anatamani ampokee huyu Yesu. Labda ulipokea dini ukafikiri umempokea Yesu. Ulipokea wanadamu ukafikiri umempokea Yesu. Ulipokea manabii feki ukafikiri umempokea Yesu. Leo mpokee Yesu kwa upya. Itafika mahali ukisema tu Yesu, hutahitaji maombi mengi, maana anajua uhusiano mlio nao. Ndio maana yeye akiomba alikuwa anasema tu, Baba, najua unanisikia. Alijua, alikuwa na mahusiano ya karibu. Wewe una mahusiano gani na huyu Yesu unayemtamka? Una mahusiano gani? Umemweka karibu kiasi gani huyu Yesu? Kama unataka kumpokea Yesu, ni saa yako sasa. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu.
Kuanzia sasa umeokoka.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana. Huyo ndiye atakupa maelekezo. Huyo ni rafiki yako wa karibu. Huyo ana majibu yako yote. Atakuelekeza nani wa kuongea naye, nani wa kumweleza matatizo yake, nani wa kusema naye, wapi pa kuabudu. Huyo Yesu anayo majibu kwa ajili yako. Haleluya. Baba Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya watoto wako waliokuja katika nyumba yako hii Bwana. Wamekuja na matoleo yao, wengine wana sadaka zao, wengine wameitoa miili yao kuwa dhabihu takatifu ya kukupendeza wewe Bwana. Tazama kila mmoja aliyefika mahali hapa, ninaomba neema yako na baraka zako zikawe pamoja naye. Anapotoka mahali hapa, ule mkono wako ukawe pamoja naye. Zile baraka za rohoni ambazo umembariki kila anayekuamini zikadhihirike kwenye maisha yake ya damu na nyama, zisibaki tu rohoni, bali zitokezee kwenye mwili wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila anayetoka mahali hapa, mkono wako ukawe pamoja naye, na kila anayetufuatilia kwenye YouTube, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema yako iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na bariki matoleo atakayokwenda kuyatoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, na wabariki hata watu ambao tutaendelea kuwahudumia hapa mmoja mmoja, wenye mahitaji binafsi, mkono wako usiwaachie Bwana majeshi, ukawahudumie sawa sawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana sana. Haleluya. Naendelea na huduma ya mtu mmoja mmoja hapa kwa wale wenye mahitaji binafsi. Haleluya. Karibu kwa ajili ya matoleo.
Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme, unatawala duniani kote,